Patieni, tuanze na mzee wetu tupate baraka za wazee.
Asante sana ndugu Waziri Mkuu. Kwa jina mimi naitwa Matata Mwita Nyanteto. Mimi ni mzee wa mila wa Nyamongo. Ila naomba kuwatangazia wananyamongo wote, wakaaji wa Nyamongo wote kwamba kuanzia tarehe 7 hakutakuwa na shughuli yoyote ile. Tarehe 7 shughuli ambayo tumekataa ni yani hata kujitisha kimzigo wote, kuchinja mfugo wote, yani hatuhitaji damu ya kiumbe chochote kudondoka chini. Wazee wa mila watakuwa na shughuli yao maalumu kulingana na desturi na mila. Hiyo shughuli itaanza saa 12 alfajiri, mwisho ni saa 12 jioni. Watazungukia Nyamongo nzima, na tunaahidi kwamba vijana wao wetu sana sana ama bodaboda, siku hiyo ni siku ya kuoga na kulala, na ndio siku ya kuongea na wake zao. Hiyo ni tahadhari tunawapa, na tunasema kwamba vikundi vya kushawishi maovu, hiyo ni ndio kazi yetu, na kama mtu ataonekana siku hiyo, basi sisi kugikuria turagambaiga ruyu hano burira ngulira nawe.
Yale yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi na yale yaliyoahidiwa kwenye dira yetu ya maendeleo na yale ambayo aliahidi yeye mwenyewe, yote yanakwenda kutekelezwa. Tunaanza utekelezaji wa ilani leo, ilani ya 2025 2030. Tunaanza utekelezaji wa bajeti leo ya mwaka 2026 2027, na tunaanza utekelezaji wa dira mpya 2050 leo. Na mimi nina furaha sana kutamka kuanzwa kwa safari hii nikiwa nyumbani kwetu mkoa wa Mara hapa Serengeti. Na kama alivyosema mkuu wa mkoa, kama kiongozi wa shughuli za serikali, na natoa tamko hili nikiwa nyumbani hapa, basi na mimi nitakuwa sehemu ya wabunge wenu wa mkoa wa Mara na wabunge wenu wa Serengeti katika kusukuma maendeleo ya Serengeti na maendeleo ya mkoa wa Mara na maendeleo ya Tanzania. Katiba yetu inasema jambo lolote ambalo Mheshimiwa Rais anatekeleza, anatamka, anaelekeza litekelezwe. Jambo lolote ambalo Mheshimiwa Rais anaelekeza litekelezwe, basi Waziri Mkuu atatekeleza ama atasababisha litekelezwe. Kwa hiyo yale ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi, amenituma niwahakikishie kuwa yatatekelezwa, na mimi kama wajibu niliopewa na katiba nitasimamia kuhakikisha maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa. Mheshimiwa Rais amejipambanua katika kipindi chake cha awamu ya kwanza kwamba ni mtekelezaji, ni kiongozi wa matokeo. Kwa hiyo hata haya aliyoyasema kwamba yatafanywa katika awamu ya pili, hatuna haja, hatuna sababu ya kuyatilia mashaka, kwa sababu katika serikali yake awamu ya kwanza ametekeleza mengi. Nitawaambia, nimepita kukagua mradi wa jengo la utawala wa halmashauri pale Serengeti. Sio wilaya mpya sana, ni wilaya ambayo ilikuwepo, lakini tunatambua kwamba walikuwa na jengo la utawala ambalo wameazima azima, wameegesha egesha. Majengo ya aina hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ameyajenga ndani ya kipindi cha takriban miaka 4 mpaka 5 ni zaidi ya majengo 150. Unaweza ukaona ni kiongozi wa matokeo kwa kiwango gani. Maana yake hata haya ambayo tumeanza likiwemo hili la Serengeti yatakwenda kukamilishwa. Serikali ikiwaambia jambo, mjue tuna taarifa, wala msiruhusu Wala msiruhusu kuletewa mada nyepesi nyepesi. Msiruhusu kugombanishwa kwa mada nyepesi nyepesi. Tanzania isingetaka vyama vingi, isingeweka kwenye katiba. Asije mtu akakwambia haya ni mambo ya vyama vya siasa. Ala hasha. Sisi kwenye vyama vya siasa mbona tunaheshimiana, tunakula nyama choma kila siku pamoja, tunatumiana na mafuta. Leo bwana nina mkutano huku, nirushie wese na tunarushiana na mafuta. Niliwahi kuambia hata siku moja nikiwa Mbeya kule, nikamwambia ninyi vijana wenzangu mnaoambiwa kuna mizozo ya vyama vya siasa mnapotezwa. Sisi wenzenu tukishamaliza uchaguzi, ninyi huku mnapigana, sisi tukienda tu pale tunamaliza kuapa, tukishamaliza kuapa tunaulizia nyama choma iko wapi. Ninyi huku mnapigana. Wala msipelekwe kwenye mada nyepesi nyepesi kwamba kuna matatizo ya vyama vya siasa. La hasha. Kuna jambo kubwa la kiusalama na watu wa nia mbaya ambao wamejaribu nchi yetu. Mungu anaipenda nchi yetu, wakashindwa, hawajakoma. Ndio maana unaona hivyo vipeperushi peperushi hivyo, na wanapanga mambo mabaya dhidi ya maisha ya Watanzania. Ndio maana tumesema hatupuzi, hata tukasimamisha kwanza mikutano ya hadhara wakati ya vyama vya siasa. Wakati huo tunafanya haya ya kuangalia na kuwaelezea wananchi kuchukua hizi tahadhari. Wanalipwa fedha kwa kuwatumikisha vijana wa Tanzania. Wao ndio wanatajirika, wanatajirikia damu za watoto wa Kitanzania. Imetokea ile mwaka jana walirundikwa wengine katika nchi mojawapo, wengine si nchi gani, wametawanywa tawanywa katika baadhi ya nchi. Mtu mmoja analipwa bilioni 5, bilioni 2 ili awachochee vijana wa Kitanzania, na anaambiwa wakifa wengi atapewa fedha nyingi zaidi. Wanafanyia biashara maisha ya Watanzania, na mnataka tuwachekee. Tumeenda kuweka 5% kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maeneo ya biashara. Na kwenye hiyo 5% nimewaelekeza wenzetu wa TAMISEMI kwamba kama kuna eneo vijana wanalitaka kwa ajili ya kufanyia biashara, hata kama hilo eneo lina wamiliki, tumieni 5% kulinunua. Msiwapeleke vijana kufanyia biashara maeneo ya mbali ambayo yako kinyume, hayaendani, hayaungi mkono biashara wanazozifanya. Tumeweka 5% ya mapato ya ndani kwa ajili ya miundombinu. Tumepitisha sheria, wale vijana wanao na kina mama wanaoanzisha biashara mpya hawataanza kudaiwa kodi mara wanapoanzisha biashara. Sasa watakuwa na likizo ya mwaka mzima ili wajipange katika kuimarisha biashara zao, ndipo waanze na utaratibu huo wa masuala ya kodi ambayo ilikuwa inasumbua.